Bila shaka hujawahi kuona mtu akila maganda ya ndizi, kutokana na ukweli kwamba kinacholiwa ni kilicho ndani na kutupa ganda. Hata hivyo, katika nchi za Asia kama vile India, watu wamekuwa wakila ndizi na maganda yake kwa miaka mingi sasa. Tofauti na ndizi yenyewe, ganda lake huwa gumu kidogo na lina uchungu ambao si rahisi mtu kupenda kula, na ndio sababu watu wengi hawawezi kula maganda ya ndizi. Lakini pamoja na uchungu wake, kuna virutubisho muhimu sana ndani yake ambavyo ninakupa siri na sababu kwa nini huwe unakula ndizi na maganda pia. Utafiti uliofanyika umebaini kuwa maganda ya ndizi mbivu yana kiwango kingi cha vitamini B6 na B12 pamoja na madini ya manganese yani magnesium na potasia yani potassium kuliko ndizi yenyewe. Hivyo unapokula ndizi na kutupa maganda yake, unakuwa umetupa virutubisho vingi zaidi kuliko ulivyokula. Aidha, utafiti unaonyesha ndizi ina 8% ya kiwango cha madini ya manganese kinachohitajika kila siku na mwili. Madini haya ni muhimu kwa kurekebisha kiwango cha sukari mwilini na shinikizo la damu. Kiwango cha madini ya potasia kilichomo kwenye ndizi ni 12% ya mahitaji ya kila siku ya mwili ambayo ni muhimu katika ukuaji wa seli za mwili. 17% ya mahitaji ya mwili kila siku kwa upande wa kambalishe yani fiba utaipata kwa kula ndizi. Kirutubisho hiki ni muhimu katika usagaji wa chakula na kupunguza hatari ya mtu kupatwa na kisukari. Kwa upande wa vitamini B6 na B12, ndizi inatoa kiasi cha 20% ya mahitaji ya kila siku ya mwili wa binadamu. Vitamini hizi ni muhimu katika zoezi la kugeuza chakula tunachokula kuwa nishati inayohitajika mwilini. Ili kupata faida za kutosha za ndizi mbivu, inashauriwa kula ndizi iliyoiva, pia ule na maganda yake ambayo huwa laini kutafuna na matamu kadri ndizi inavyoiva zaidi. Kama hutaweza kula ganda zima, basi angalau hakikisha unalamba nyama na nyuzinyuzi zote zilizobaki kwenye ganda baada ya kumenya, kwani hivyo ni virutubisho muhimu sana katika mwili wako. Haya ni machache miongoni mwa yale yaliyo mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kufuatilia SukaMedia na kutazama Suka TV.